E bwana RICH ONE, kwa nini mzee kutoka Temeke mpaka Ununio?
Niambie baba.
Uliona nini?
Mimi kwanza nilikuwa sikai Temeke. Mimi nilikuwa nakaa Posta. Baada ya Posta ndo nikaja nikahamia huku Bahari Beach mliponiibukia. Lakini Temeke mimi nimesoma Jitegemee. Form 1 mpaka form 6. Kwa hiyo na kundi la T.M.K liko Temeke. Kwa hiyo karibu wangu mimi watu wajua mimi nakaa Temeke, lakini mimi sikai Temeke. Mimi nipo huku bwana, Bahari Beach.
Sawa, unafikiri labda trending, yani ile wanaita nini? Yani kufanya trending na mtu inaweza ikakuboost kimziki? Skendo inaweza ikakuboost kimziki, na kwa nini hujafanya?
Hicho kitu mimi ndo sikitaki. Kuna bwege mmoja juzi hapa nilivyotoa tu ngoma alivyoisikia. Eti bana upande juu ya gorofa atakushoot clip fulani hivi ufanye kama umeanguka umekufa. Mimi nimekufa.
Mtaje ubwege.
Achana naye bana. Mimi siwezi kufanya muziki wa kiki. Kwanza ni upumbavu naona. Nasema hivyo. Siwezi kuja kutokea kuja kufanya kitu kama hicho. Kama ngoma nzuri itaenda tu. Umeelewa mzee wangu eh? Shehe wangu eh? Kwa hiyo mambo ya kiki mimi siwezi kuja kufanya kwa mimi, lakini sijui kwa wengine kwa wanaona kama inawasaidia is okay, lakini kwangu mimi siwezi kuja kufanya kitu kama hicho.
Sawa, wangapi wamekufanya kufanya nao, wamekufuata kufanya nao kiki na ukazingua, ukakataa ni?
Wengi tu, hata baadhi ya washikaji zangu pia wananiambiaga bana afanya hivi ili tusitue. Tusitue nini sasa? Hamna kustua nini? Ngoma kama kali itaenda tu kama hivyo unavyoona majanga.
Sawa, hii ngoma umefanya na producer gani?
Hii bwana producer anaitwa Jikifaa, lakini biti kagonga DJ moja wa Singeli anaitwa Msolopa. Ndio anawatengenezea tengenezea sana watu wa Singeli. Kwa hiyo ali draft beat tukaenda kuingiza studio moja ya Jumanuture pale Harris Record, tukamchukua producer anaitwa Jikifaa, tukamix goma limeenda.
Sawa, mi nataka niulize kitu kingine. Unahisi kwenye game ya Bongo Flava Kongo mnabaniwa ama ni nyimbo ambazo mnatoa hazifiki kwenye ile top ambayo watu wanataka?
Wabongo bana wakongwe tuseme hawapewi nafasi. Umeelewa eh? Hawapewi nafasi kwamba siku zozote mtu anapotaka kitu kipya ndio anataka kishikilie hicho. Kwa hiyo mimi nafikiri media nyingi wanavyoona new kama MC ndio wanataka kudeal nao wao. Kwa hiyo wakongwe hawapati zile nafasi. Mimi naamini kabisa wakongwe wakipata nafasi tutabishana nao hapo hapo.